Serikali Yangu, nami ni Julius Patrick. Najua kabisa kwamba wiki iliyopita tumeweza kujifunza mengi kuhusiana na je, jinsi gani unaweza kuwa mjasiriamali. Mpaka saa hii najua una wazo tayari lipo katika akili yako kwamba je, unawezaje kulichukua wazo hilo na kulipeleka kulifanya kuwa biashara. Handeni tulikuwepo wiki iliyopita na vijana walikuwa wakizungumzia mambo mengi sana pamoja na wananchi kuhusiana na ujasiriamali, sifa zake, unawezaje kuwa mjasiriamali. Najua Watanzania wengi wamekuwa wakilalamika, da, mtaani kunakuwa hamna fursa. Usiwe mmoja wao. Wiki hii katika Serikali Yangu ukiwa nami Julius Patrick tunakuletea je, ni jinsi gani unaweza kutambua fursa za kibiashara ama jinsi gani unaweza kutambua fursa na ukaweza kuwa mjasiriamali katika jamii yako. Tukiwa bado tuko Handeni, vijana tukizungumza nao katika midahalo mbalimbali wakituelezea kwa undani kabisa pamoja na wananchi, je, ni jinsi gani unaweza kutambua katika jamii yako kwamba kuna fursa na kuifanya fursa hiyo kuwa biashara. Twende tukawasikilize.
Moja kati ya madarasa ambayo ilikuwa inafundishwa katika warsha hii na mwalimu wetu ilikuwa ni darasa linalohusiana na fursa, na watu wengi ambao walikuja hapa pia waliweza kufundishwa maana ya fursa ni nini, jinsi gani unaweza kuchangamkia fursa, lakini vile vile pia waliambiwa changamoto gani unapokutana nazo unaweza wewe ukajitengenezea fursa yako peke yako. Niko na dada yangu Skola, niko na Teresia pamoja na Halima. Nataka tuongee kidogo. Dada Skola, ukiambiwa fursa sasa hivi baada ya kupata darasa kutoka kwa mwalimu wetu, unaweza kusema fursa ni kitu gani?
Fursa ni wazo kwanza, kama nataka kuanza kufanya biashara, na pia nitaangalia mazingira gani yamenizunguka sehemu na ambayo ninayotaka kwenda kuanzisha biashara yangu ya mamalishe. Nitaangalia kama pana watu wengi, patakuwa na wateja wengi. Hapa kwetu kuna changamoto zile za kuna magari ambayo yanalala hapa. Kuna magari pia za misiba huwaga zinapita Costa. Huwaga nyingi, kwa hiyo kunakuwa na uchache sana uhaba wa chakula. Kwa hiyo nitaangalia, nikishaona patakuwa pananifaa, basi nitapata fursa ya kwenda kuanzisha biashara yangu ya mamalishe.
Wewe unaona fursa tu ya makondakta na madereva wa malori, hutaki kuwalisha hata watalii kidogo?
Wapo nao pia kama watakuwa wanakuja, basi tutaweza kuwapatia huduma.
Au unaogopa, unadhani watalii hutaweza kuwalisha? Nao pia wanakulaga bamia nini?
Hapana, hapana. Hapana.
Ujaona mzungu anakula bamia?
Wanakula wengi, huwaga mara nyingi wanakuja wanakula bamia, maharage, wanakula.
Dada yangu Teresia, wewe ni fursa gani ambayo umeiona ambayo sasa hivi unataka kuchangamkia hapa Mikumi?
Mi fursa yangu niliyoiona ninayotaka kuchangamkia ni fursa ya mamalishe. Nitafungua kibanda changu. Nikishafungua kibanda changu, kwa sababu hapa Mikumi pana magari mengi yanayolala, pana maroli, pana mzani wa kupimisha magari. Kuna magari aina mbalimbali, pana utalii. Fursa yangu nitafungua kibanda changu cha mamalishe na nitawaandalia chakula kizuri.
Sasa hapa tukiongelea fursa, amesema nataka kufungua mama ntilie labda kutokana na hapa palivyo, na wewe ukasema unafungua mama ntilie. Sasa na mama ntilie mbili, na mwingine tena akafungua mama ntilie. Wewe ni fursa gani ambayo unadhani utaweza kuitumia iwe biashara yako iko tofauti na huyu na msigombane kwenye wateja, na wewe ukaweza kuuza vizuri zaidi?
Fursa yangu nitakayokuwa nayo ni kusambaza kwa wateja ambao waliokuwepo hapa Mikumi, manake nadhani kuna magari mengi yanayolala na wateja watakuwa ni wengi.
Dada yangu Halima, naomba na wewe hapa sasa nikuulize, hawa wawili wote wametaka kufungua sehemu ya mamalishe, si ndio? Sasa kama wote wamefungua sehemu ya mamalishe na wewe nawe ukawa umefungua sehemu ya mamalishe, kwa hiyo zitakuwa ziko tatu, si ndio? Sasa zikiwa ziko tatu, wewe utafanyaje? Utatumia fursa gani ili wewe uwe tofauti na wao wote na biashara zao?
Fursa nitakayoitumia mimi, nitakuwa mkarimu kwa wateja, na wateja waliokuwepo maofisini pia nitawapelekea kule, nitawasambazia kule walikokuwepo, kwa sababu nitachukua namba zao za simu na nitawafuata walikokuwa, nitawapelekea chakula kama vinywaji, maji, nitakuwa nawapelekea kule.
Kwa hiyo wewe utakachofanya utakuwa labda asubuhi unawatumia message kwamba leo na pilau, leo na ndizi.
Ndio nitakachokifanya.
Hii yote nilikuwa nikiongea kuhusiana na topic ambayo ilikuwa inafundishwa na mwalimu ya fursa, jinsi gani watu wanaweza kuchangamkia fursa kutokana na mazingira waliokuwepo. Hapa nilikuwa na dada yangu Skola, Teresia pamoja na dada yangu Halima, walikuwa wanaongelea vizuri kabisa. Natumaini mwalimu walimuelewa sawa sawa, si ndio? Asante.
Inawezekana humu ndani katika ukumbi huu kusio na wakulima wengi, mimi naamini inawezekana kabisa.
Lakini niseme tu kwamba lazima tubadilishe fikra zetu na mawazo yetu na mtazamo wetu katika kuhakikisha kwamba kilimo ndio kinakuwa kipaumbele namba moja. Kwa sababu gani kilimo kinakuwa kipaumbele namba moja? Kwanza, kilimo kinatuhakikishia chakula, chakula cha familia. Tupo hapa kwenye ukumbi wote, kila mmoja anawaza kitoka hapa anaenda kula nini? Unaenda kula nini nyumbani? Kwa hiyo usipojidhatiti kwenye kilimo itafika mahali hata chakula nyumbani hakuna. Familia watu 15, watu 10, watu 8, watu 6 hawana uhakika wa hata kupata mlo mmoja kwa siku. Sisi tukasema kwamba kwa sababu hali ya hewa inabadilika badilika hii, basi tuhimize kilimo cha muhogo. Muhogo mnaouona huu, muhogo huu ni chakula. Tukasema hivi. Tulivyoanza mwaka 2016 tulianza tu kwa kama utani utani tu kwamba jamani, at least kila familia iwe na muhogo, iwe na muhogo. Lakini baada ya hapo tukajikuta mwitikio ule ni mkubwa sana, kana kwamba muhogo watu wameuitikia kwa kiwango kikubwa. Naamini katika kata ambazo zimelima muhogo mwingi, Mazingara kwa mfano, tupo hapa wote hapa. Mazingara wana ekari zaidi ya 20,858 za muhogo. Sasa niwaambie ndugu zangu, ni vijana wenzangu, vijana mliopo hapa na wanawake mliopo hapa, muhogo umekuwa ni biashara. Badala ya kuwa ni chakula umebadilika, umekuwa biashara, tena biashara ya uhakika. Ninapozungumza hapa tumeshaingia mkataba sisi viongozi wenu na kampuni kama mbili hivi ambazo zitanunua muhogo kwa bei nzuri, tuseme kwa bei nzuri. Mkulima wa ndani wa muhogo kwenye eka moja mwaka huu hata kosa, kama alilima vizuri, hawezi kukosa kupata si chini ya milioni 1.5. Kwa hiyo vijana kama vijana, fursa kama hii ni vizuri mkaichangamkia. Na mimi nimekuwa nikizungumza mara nyingi, waheshimiwa madiwani mpo hapa.
Baada ya kumsikiliza mkurugenzi wa Handeni, ndugu William Mafukwe akiwasisitiza washiriki wa mafunzo ya ujasiriamali kuhusu kilimo cha mihogo kibiashara, tulipata nafasi ya kutembelea ujenzi wa kiwanda cha kuchakata mihogo.
Mimi naitwa Nicholas Edwin Mtesa, ni Assistant Project Manager, msaidizi wa meneja wa mradi kutoka upande wa mkandarasi. Huu mradi unatekelezwa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza tumeanza na kiwanda cha unga ambacho ndo tunajenga sasa hivi. Hii awamu tunategemea itaisha mwezi Novemba, na uzalishaji wa unga tunategemea uanze Januari, mwezi wa kwanza mwakani 2019. Hii awamu ya kwanza tunajenga hii factory shed ambacho ni kiwanda kwa ajili ya kuzalisha unga, na tuna majengo mengine manne. Tuna jengo la ofisi, tuna jengo la rest house, kuna caretaker na vijumba vidogo vidogo, security na weighbridge. Hapa zitafungwa mashine. Tukienda kule site nitawaonyesha. Tumeshazijenga hizi nguzo tayari. Hii ni prefab materials, maana ya kwamba tunaweka vyuma. Nafikiri mmetembelea viwanda. Badala column ya zege tunaweka column ya nguzo. Huu mradi basically utanufaisha wakazi wa Michungwani pamoja na Tanga yote, sana sana wilaya ya Handeni, wakulima wa matunda na mahindi. Tunategemea pia mhogo baadaye kiwanda kitatanuliwa, kutakuwa na kutengeneza unga wa mhogo pia. Hapa kutakuwa na plani kubwa ni pamoja na mbaazi, inasemekana inapatikana kwa wingi. Hiki kiwanda nilichokuelezea ndio hiki hapa. Hizi ni silos ambazo zitakuwa zinatunza nafaka. Kwa mahindi yatakuwa yanawekwa hapa, yanakuja na yanasukuma, yanasafishwa na kukaushwa kabla kuingizwa kwenye kiwanda chenyewe. Huku ni future expansion. Kutakuwa na kiwanda cha protein. Tunategemea siku hizi, unajua afya zetu, kuna maradhi na nini, kwa hiyo kutakuwa na vyakula specific ambavyo vitakuwa vimetengenezwa. Huku pia kutakuwa na sehemu ya kutengenezea chakula cha mifugo. Chakula cha mifugo inatoka wapi? Kwenye mabaki ya kiwandani tutaleta huku. Hapa hii ni office block ambayo inaendelea kujengwa. Rest house ni kwa ajili ya wafanyakazi, caretaker. Hii ni security house nilikuwa nimesema kwa ajili ya walinzi. Hapa ni weighbridge. Hapa kutakuwa na main entrance. Kwa gari ikiingia humu itapima tujue uzito wake kabla kuja ku offload.
Kwa majina naitwa Norbert Constantino Balama, ni mtaalamu wa kilimo halmashauri ya wilaya Handeni. Kwanza kabisa kabla sijaelezea umuhimu wa kiwanda hiki, naomba kwanza kwa niaba ya idara ya kilimo nishukuru sana ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tanga chini ya Mheshimiwa Martin Shigela, lakini zaidi sana nimshukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya Mheshimiwa Godwin Gondwe pamoja na mkurugenzi Makufwe Lakini zaidi sana ni washukuru baraza la madiwani kwa kuwa hao ndio wanaotuongoza sisi wataalamu wa kilimo kwamba tufanye nini kwa manufaa ya wananchi wetu. Sasa sisi kwa idara ya kilimo ni kwamba tumefarijika sana na ujio wa kiwanda hiki, kwa sababu kwanza tunaamini kwamba wakulima wetu watafaidika kwa kuuza mahindi katika eneo hili. Kama tulivyosikia, kutakuwa na kiwanda cha kuchakata mahindi, watatengeneza makande, watatengeneza vyakula vya protini. Kwa hiyo ni faida mojawapo, na hii itasaidia kwa sababu mwanzoni wakulima wetu walikuwa wanazalisha mahindi katika kata hii ya Segera na Handeni kwa ujumla, lakini unakuta debe moja linafikia mpaka shilingi 4,000, ambalo kwa gunia moja la debe sita inafikia 24,000, ambayo gharama sasa ya uzalishaji inakuwa ni kubwa kuliko kila anachokuja kupata mkulima.
Mimi naitwa Hussein Kanyau, mtendaji wa kijiji cha Michungwani. Mradi wa kiwanda cha matunda utakuwa na faida nyingi sana ndani kwa jamii yangu inayohusika, hususani kwenye masuala kwanza ya kiujenzi. Kuna ajira ndogo ndogo zinatokea, kwamba ni miongoni mwa wajasiriamali wangu kupata ajira. La pili, baada ya zoezi kumalizika au kiwanda kumalizika, kwa wananchi wangu wakazi, wakulima wote ambao wanafikia machungwa mpaka mazao ya mahindi, kuna faraja ambao kunyonywa na wale ambao ni wajasiriamali wa kuchukua mahindi kwa bei rahisi itakuwa imekoma kuanzia hapo.
Kwa majina naitwa Yasini Tamimu, ni diwani wa kata ya Segera. Kata yangu ina vijiji 7 na kijiji ambacho sasa tumepatiwa mradi kinaitwa Michungwani. Matumaini yetu kwa wakulima, kwa muda mrefu sana walikuwa wanawaza soko. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza kupata soko. Tuna uhakika wa soko la mahindi, na nimeshawaeleza wakulima wakazane kutanua mashamba ili mwisho wa siku tuweze kukisukuma kiwanda chetu ambacho tumemwambia mwekezaji aje aweke kwa malengo hayo.
Pia, wakati ujenzi wa kiwanda hicho ukiendelea, baadhi ya wananchi wamepata fursa za ajira ili kujikwamua kimaisha.
Mimi kupata nafasi hii hapa, mimi nashukuru Mungu na ni fursa pekee ambayo nimeipata, na naomba hata wenzangu pia wasife moyo, waje hapa watapata ajira kwa kiwanda hiki. Kikiisha wakazi zaidi ya 200 tutaweza kupata ajira na kunufaika na kiwanda hiki hapa.
Naitwa Mariamu Omari. Nashukuru kupata ndima hena nini ya kiwanda. Nafanya kazi kwenye storekeeper. Nashukuru kupata kazi hapa, naomba na wasichana wenzangu wote pate kazi.
Tumewasikia Handeni, wametueleza kuna njia nyingi sana za kutambua katika jamii yako kwamba kuna fursa. Wametueleza kwamba kipindi cha nyuma walikuwa hawajui kwamba zao la miogo ni zao ambalo linaweza kuwatengenezea fedha nyingi sana. Saa hii wamekuja kugundua kumbe zao la mihogo linahitajika sana duniani kutengeneza vitu vingi kadha wa kadha. Lakini turudi. Siku hizi kuna katika sekta ya usafirishaji kuna programu za Android nyingi sana ambazo zimeundwa kuweza kufanikishia wewe mteja pamoja na msafirishaji na kuweza kutengeneza kipato. Hiyo ni fursa katika teknolojia. Tukiachana na fursa ambazo zipo katika teknolojia, twende darasani tukajifunze zaidi na mkufunzi wetu Eric Crispin akituelezea kwa undani kabisa, je, katika jamii yetu fursa tunaipataje na fursa hiyo inawezaje kuwa biashara? Kata kalamu na karatasi tukamsikilize.
Habari mtazamaji wangu, naitwa Eric Crispin, ni mjasiriamali, mfanyabiashara, lakini pia ni mkufunzi wa haya mambo ya ujasiriamali na biashara. Leo tunataka tujifunze kuhusiana na jinsi ya kutambua fursa za biashara. Kama unataka kuanza biashara au kama unataka kukuza biashara, namna gani unaweza kutambua fursa zilizopo ambazo unaweza ukazitumia kufanya jambo hilo. Lakini kwanza, kabla hatujaangalia namna gani unaweza kutambua fursa, ni vizuri tukaelewa tunavyozungumza neno fursa tunamaanisha nini. Fursa, nitatumia mfano kufafanua hichi kitu. Tuchukulie kwa mfano, kuna sehemu karibu na nyumbani kwenu mnapoishi, mtu amejenga shule, mwekezaji amejenga shule ya sekondari ambayo labda inachukua wanafunzi wanakaa bwenini. Lakini wanafunzi kuwepo pale baada ya shule kuanza, wanahangaika sana asubuhi kupata kitafunwa kwa sababu shule yao haijaanza kuwapa kitafunwa ndani, au wanawapatia kitafunwa ambacho wanafunzi wengi hawakifurahii. Kwa hiyo wanapata shida namna ya kupata kitafunwa, wanazunguka mitaani huku na kule, lakini wanapata shida. Sasa Hii shida ambayo ipo kwa hawa wanafunzi kupata kitafunwa ni nafasi ambayo inatakiwa ijazwe. Inatakiwa apatikane mtu ambaye anaweza akatoa hicho kitafunwa na wanafunzi wakapata hiyo huduma maeneo yale ya shule. Sasa kwa sababu hakuna, basi hiyo inaitwa fursa. Hiyo inakuwa ni fursa. Kwa kifupi, tunavyozungumzia neno fursa tunamaanisha nafasi iliyopo ya ambayo inatakiwa kujazwa kwa maana ya huduma au bidhaa imekosekana lile eneo, inatakiwa kuletwa. Hiyo ndio maana kubwa ya neno fursa. Lakini fursa ina maana gani kwa mfanya biashara au mtu anayetaka kuanza biashara? Tunapotaka kuanzisha biashara au kukuza biashara zetu, tunachukua zile nafasi, vitu vinavyokosekana kwenye mazingira yetu ya kijamii, alafu tunavigeuza kuwa bidhaa, tunageuza kuwa huduma ambazo tunaweza tukaziuza au zikabadilishwa kwa fedha, alafu inabadilika kuwa biashara. Kwa hiyo fursa kwa mfanyabiashara yoyote ina maana kubwa kwa sababu inatengeneza kitu kinachoitwa biashara mwishoni. Lakini sasa swali limekuwa kubwa sana mara nyingi kwa watu ambao wanataka kuanza biashara na wengine tayari wanafanya biashara, wanajiuliza namna gani ninaweza kugundua au kutambua fursa zilizopo kwenye jamii inayonizunguka, au nawezaje kugundua fursa ili nikuze biashara yangu au nianze biashara. Wengine wameshindwa kuanza biashara kwa sababu wanadhani hawawezi kuona fursa na hawazioni. Labda leo ngoja nikwambie namna kadhaa ambazo zinaweza zikakusaidia ukatambua na kugundua fursa zilizopo kukuzunguka wewe. Kuna mifumo minne ambayo inaweza ikakusaidia. Kitu cha kwanza ambacho kinaweza kikageuka kuwa fursa kwenye maisha yako ya kibiashara ni kutengeneza bidhaa au huduma mpya kabisa ambayo haijawahi kuwepo kwenye jamii. Hiyo ni fursa. Kama kuna kitu ambacho kwenye jamii kinahitajika na hakipo, ukikileta ukakiuza, tunasema tayari umeiona fursa. Lakini jambo la pili, inawezekana bidhaa zipo na huduma zinatolewa, wewe unakuja na muundo mpya tu wa namna ya kuzitoa au kuziuza hizo huduma. Hiyo nayo tayari ni namna ya kuona fursa. Kwa hiyo angalia kile kilichopo, angalia namna gani kinaletwa kwa jamii au sokoni, tengeneza muundo mpya ambao utakuwa ni bora zaidi kwa watumiaji, kwa maana ya wanunuzi, alafu utauza sana na itakuwa ni fursa ya biashara kwako. Lakini sio hilo tu, unaweza pia ukatafuta soko jipya la bidhaa ambayo tayari ipo sokoni. Inawezekana hiyo bidhaa inapatikana sana hapa ambapo wewe unaishi na wengi mnanunua, wananunua, mnaitumia, lakini inawezekana sehemu nyingine haipatikani, watu wanaitafuta hawawezi kuipata, ipo huku. Sasa kule ambako haipatikani ukiipeleka, tunasema kwako hiyo tayari ni fursa ya biashara. Lakini unaweza pia ukachukua bidhaa ambayo inauzwa sehemu fulani, alafu ukaibadilisha namna ya uuzaji wake kwa maana ya bei, labda ukatumia bei ambayo kila mtu anaweza akaimudu kwenye soko na wakanunua zaidi kwako kuliko sehemu zingine ambako bei ni kubwa hawawezi kuimudu wale wateja. Tayari kwako hiyo tunasema ni fursa ya biashara. Kwa haraka haraka, ili uweze kuona fursa za biashara, usiumize sana kichwa. Angalia kipi kinafanyika sokoni, kipi kinakosekana, hata kama vile vilivyopo vipo, lakini wanavikosea sehemu gani, rekebisha. Hiyo tunasema kwako ni fursa. Angalia wapi masoko yanakosa bidhaa au huduma, alafu wewe zipeleke, itakuwa fursa kwako. Naamini mpaka hapo kwa kiasi fulani utakuwa umepata mwanga na unaweza ukafikiria kuanza biashara au kukuza biashara ambayo inaendelea sasa hivi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tutakutana tena wakati mwingine tujifunze mengi zaidi.
Najua mpaka saa hii ndugu mtazamaji umeweza kufahamu fursa nyingi sana. Wakazi wa Handeni wameweza kutuelezea kwamba kuna fursa katika zao la mihogo. Da, pengine unajikuna kichwa kabisa kwamba da, fursa hiyo unaweza ukainyaka. Lakini pia mkufunzi wetu Eric Crispin ameweza kutuelezea tukipata madini mbalimbali ya ujasiriamali kwamba ukilipata wazo usikimbilie tu kuanza kulitekeleza, lakini kwanza rudi nyuma, angalia, je, soko linahitaji nini, alafu baadaye ndio unaweza kuweza kutekeleza wazo hilo na kuweza kutengeneza kipato kikubwa sana. Mimi bwana, katika kufikiria nimeona kuna fursa moja hivi Nimepakua programu yangu ya Android na sasa hivi naenda kuchukua abiria yangu yuko mbele pale. Tukutane tena katika social media, mimi na wewe tukizungumza. Je, wewe umeona fursa gani katika mtaa wako tunaweza tukaitengeneza kipato? Tukutane tena wiki ijayo katika Serikali Yangu. Wiki hii ulikuwa nami Julius Patrick. Naamini umepata na kujifunza mengi sana kuhusiana na fursa za kibiashara na ujasiriamali. Kwa heri.